Na washikadau katika sekta ya usalama wanaendelea kupata maoni kuhusu mpangilio wa mbinu za kupambana na ugaidi humu nchini. Akizungumza kwenye hafla ya kuchukua maoni katika kaunti ya Nakuru kutoka kwa mashirika kutetea haki za binadamu, kiongozi wa jamii na wakazi wa Nakuru, kamishna wa kaunti ya Nakuru Layford Kibara amesema kwamba awamu hii ya pili ya kuchukua maoni ya wadau mbalimbali inalenga kuboresha mipangilio ya serikali ya kukabiliana na ugaidi humu nchini.
Sometimes join these extremists because of the anger and the trauma that they went
The technology, advancement in technology has become also part of another opportunity that the terrorist groups are using at the moment. That is, they do recruitment online, recruitment on media platforms. And this is a threat that is coming, that we need also to have counter measures that will deter the content that are put into the media through internet, that will deter many of our young children and other persons being recruited into terrorism.
Ukiangalia kwa hii pillar wame expand, wameweka kama interfaith and faith dialogue. Kwa hivyo katika hii hali utakuta tunaweza tukakaa chini tukazungumza na wale mandugu zetu na wakaelewa Uislamu vile ambavyo kwamba inazungumzia kuhusiana na ugaidi. Ukiangalia masala pia vile vile ya kiuchumi imeangazia, kwa sababu pia ilikuwa hakuna kitu ya kina mama, wale wakina mama ambao kwamba pengine hawana uwezo wamekuwa ni included. Kwa hivyo ikiwa watu kama hao wataweza kuweka katika program kama hii na wakaelewa mambo kama hii, nafikiria wakiweza kujisustain wanaweza kusaidia watoto wao kuliko watoto wao kuenda na kuwaletea pesa ambazo kwamba sio mzuri na zinaweza kuwapelekea wakakuwa pia ni magaidi.